Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yas'alunaka 'anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya kama hili Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yasalunaka anil ahillati, wanakuuliza wewe kutokana na miezi ya miandamo. Qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibu, hiya mawaqitu linnasi, hiyo miezi ya miandamo ni nyakati za watu, walhaji na hija. Twapata katika hii ni aya kulingana na maelezo walioeleza mufassiruna na wasukua wao ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallama awajibu masahaba waliomuuliza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kutokana na suala kama hili, nao ni suala kuhusu miezi ya miandamo, al-ahilla. Hapa twapata kuona ya kuwa miezi ya miandamo si mmoja, kwa sababu al-ahillatu ni jamu ya hilali. Kwa hivyo miezi ya miandamo ni mingi, na jamu huanza kutoka tatu kwenda juu. Kwa hivyo miezi ya miandamo ni miezi ambayo kwamba ni mitatu na zaidi ya mitatu, kwa sababu al-ahilla ni jamu ya hilal. Na lao kama ilikuwa mwezi wa mwandamo ni mwezi mmoja, basi wangalikuwa wakimuuliza Mtume sallama kutokana na hilal, na Mola angalisema wayasalunaka anil hilal, na wao wangalimuuliza Mtume sallama kutokana na hilal, yani mwezi wa mwandamo mmoja. Lakini al-ahilla, suala na jawabu limefungamana na ahilla, yani miezi mingi ya miandamo. Hapa twapata ya kuwa miezi ya miandamo ni mingi sana. Kisha jawabu lake pia Mtume sallallahu akaambiwa qul hiya mawaqitu linnas. Hiya, kama ilikuwa ni mwezi wa mwandamo ni mmoja, ingalikuwa huwa, yani hilal, lakini imekuja hiya. Kwa hivyo masahaba hapa wathibitisha kwa kuwa miezi ya miandamo ni mingi katika kuuliza kwao, na Mola Subhanahu wa Ta'ala athibitisha, awahakikishia na awasadikishia, aonesha kuwa ni kweli miezi ya miandamo ni mingi, si mmoja. Hili ni nukta ya kwanza katika suala kama hili na jawabu lake, natija yake na matunda yake na istimbatu yake, kutuonesha sisi ya kuwa miezi ya miandamo ni mingi sana. La pili, Mola Subhanahu wa Ta'ala awajibu masahaba kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuwa hiyo miezi ya miandamo ndiyo nyakati za watu, hiya mawaqitu linnas. Na mawaqitu ni jamu ya mikati, na mikati ni wakati, yani awqat, yani waambie ya kuwa hiyo miezi ya miandamo ndiyo nyakati za watu. Watu watajua, yaarifuna biha awqata ibadatihi, watu watajua kupitia kwa hiyo miezi ya miandamo nyakati za ibada zao.
Kutokana na saumu zao, min siyamihim wa iftarihim, kutokana na kufunga kwao na kutokana na kula kwao, wa idadi nisaihim, na kutokamana na maeda ya wake zao. Yani kila jambo ambapo kwamba lina tarehe, basi Waislamu Mola Subhanahu wa Ta'ala amewataka mambo yao ya tarehe wayafungamanishe na tarehe zao, wazifungamanishe na miandamo ya mwezi. Walhaji, na hija pia nayo yafuata mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo hapa twapata kuona ya kuwa miandamo ya mwezi ni mwingi sana, si mmoja. Ahilla, kila watu wana miandamo yao, wata kinakli na kinusus, wata kuangalia hadithi ama kuangalia aya iliyoeleza hii ni kiakili tu, haiwezekani kupatikana watu ulimwengu mzima wawe watafuata mwezi mmoja au itawadhihirikia mwandamo wa mwezi mmoja, ili mwezi utaandama na uonekane ulimwengu mzima kwa siku ile moja, haiwezekani. Kwa sababu ukisoma jiografia utaona ulimwengu uko tofauti. Kuna watu wametofautiana na wengine kwa masaa 5, wengine wametofautiana kwa masaa 8. Kama tutukue mfano leo kuambiwa mwezi ukiandama popote watu wafuate, hasa kuambiwa ukiandama Saudia watu wafuate. Saudia na China imetofautiana kwa masaa 5. Saudia na New York imetofautiana kwa masaa 8. Je, watafuatana vipi? Wakati hawa wanaangalia mwezi, hawa bado magharibi haijaingia kwa masaa 5, hawa wengine magharibi haijaingia kwa masaa 8. Na sehemu nyingine imetofautiana zaidi ya masaa kama hayo. Kwa hivyo aya kama hii ni aya ambayo kwamba peke yake yatosha kuwa ni shahidi na kuwa ni dalili kubwa ya kutuonesha sisi ya kuwa miezi ya miandamo si mmoja, ni mingi. Kila watu wana mwezi wao, kila watu wataona kwa namna ya ile maslahi yao. Na hata tukiangalia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, kwa sababu masahaba walizifahamu hizi aya za Qur'ani zaidi yetu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walipata mafundisho kwake. Tukiangalia, je, walitumikisha namna gani mambo kama haya, walifuata kivipi? Hadithi mashuhur yajulikana, hadithi ya Kurayb, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, ambao Imam Muslim hadithi kama hii ameitia katika sahihi yake, ya kuwa Kurayb alitumwa Sham na Ummul Fadli kwenda Sham. Akaenda Sham na mwezi wa Ramadhani ukaandama akiwa huko Sham. Akakaa Sham mpaka mwisho wa Ramadhani, akarudi Madina. Aliporudi Madina akakutana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhum. Sayyidina Abdullah bin Abbas akawa mwenyewe Kurayb asema, akahunuliza mimi masala kadhaa na kadhaa. Mwisho akanambia, mata raaitumul hilala, lini nyinyi, akikusudia yeye alipokuwa Shamu, yani yeye na watu wa Shamu, lini mliuona mwezi wa mwandamo, yani wa Ramadhani? Kurayb akamwambia, raainahu lailatal jumaa, tuliuona mwezi wa mwandamo wa Ramadhani, kuingia Ramadhani usiku wa kupambaukia Juma. Sayyidina Abdullah bin Abbas akamwambia, anta raaita, wewe umeuona una mwezi? Akamwambia, naam, Raaituhu wa raahu nnas wasamu wasama Muawiya, mimi nimeuona na watu wameuona na watu wamefunga na Muawiya amefunga. Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema walakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tumeuona huna mwezi usiku wa kupambaukia Jumamosi. Fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anamwambia sisi lakini tumeuona usiku wa kupambaukia Jumamosi, yani usiku wa Jumamosi, hatutoacha kufunga mpaka tukamilishe siku 30 ama tuone mwezi. Kuraibi amwambia awala taktafi bisiyami, awala taktafi biruyati Muawiyata wa siyamihi. Je, wewe Abdullah bin Abbas hutosheki kwa kuwa Muawiya ameuona mwezi na amefunga? Jawabu ya Sayyidina Abdullah bin Abbas amwambia la, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amwambia la, sivyo, hivi ndio amefundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tufunge kwa kuona mwezi. Idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Hivyo ndio alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ziko nyingi katika hii Sahih Muslim. Mkiona mwezi mufunge na mkiona mwezi mufungue. Sasa hapa tumepata dalili kubwa kwa matendo ya masahaba kuifahamu aya kama hii na kufahamu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abdullah bin Abbas ilikuwa hapa atosheke. Kuraibi mwenyewe ameuona mwezi, Muawiya ambaye ni Amiri al-Mu'minin aliyoko Sham ameona mwezi, na watu wote wa Sham wameona mwezi, lakini asema la, atuonesha sisi na atufundisha sisi na atabikisha hii ni aya ya kuwa mwezi ni watu wauone, sio mwezi kufuata pahala pambali. Ndio hadithi kama hini imetiwa katika kitabu Sahihi Muslim katika mlango babu bayani anna likulli baladin ru'yatahum, katika mlango ya kwa kila mji una mwandamo wake wa mwezi, yani kuona mwezi. Na hapa imetajwa mji, lakini ni masafa ambayo kwamba yanayo tofautiana kwa maslahi. Kuna masafa ya mbali ambayo kwamba huwezi kufuatana, na ndio mwisho wake akaeleza ya kuwa wa annahum idha ra'aw hilala bibaladin la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum, na hakika yao pindi wakiona mwezi wa mwandamo kwa mji haithubutu hukumu yake kwa wale waliokuwa mbali na wao. Kwa hivyo hapa twapata hii hadithi ni shahidi na ni dalili kubwa ya kuonesha ya kuwa ikhtilafu almatali'i yako, watu kutofautiana na watu kutofautiana kimatali, tofauti kutoka jua na kuzama jua, hawafai kufuatana kwa sababu wao wataona mwezi wakati wa magharibi, wengine bado. Kwa hivyo leo watu kuambiwa ya kuwa popote mwezi ukiandama watu wafuate mwezi wa mataifa, hayo ni maneno ya watu ambao kwamba hayana udalili, hayana ushahidi. Ndani ya Qur'ani ni kwa kuwa watu wauone mwezi. Hata katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kushuhudia miongoni mwenu nyinyi mwezi, na hapa imekusudia mwezi wa mwandamo, na funge yeye, falyasumuhu. Mwenyezi Mungu akusema fasumuhu, ufungeni, la, falyasumu yeye. La, kama ilikuwa kwa mwezi ukiandama ukionekana pahala pamoja, hukumu kama hiyo ya kwa watu wote, Mwenyezi Mungu akasema fungeni, lakini amri imekuja kwa ule aliouona. Kwa hivyo maashara almuslimin, aya kama hii ni dalili kubwa ya kuwa sisi mambo yetu ya tarehe tuyafungamanishe na miezi ya miandamo, na kwa kila watu ambao kwamba matlai yao ni mbali wana mwandamo wao, na wengine ambao matlai yao wamekhtalifiana na wao wana mwandamo wao.
Na hii ndio katika masala ya Arafa. Arafa ni tarehe ambapo kwamba huwa tasu min Dhulhijja, ni mwezi tisia ya mfungo tatu, nao pia yafuata mwezi wa mwandamo. Kwa hivyo Arafa si moja. Leo yashangaa mtu pengine ana ilmu wakwambia, kwani Arafa si ni moja? Arafa si moja. Arafa ni nini? Arafa labda tutakusema Arafa ni moja Maka kule, kwa sababu pahala ni pamoja na watu wote waliokuwa kule mahujaji wote watasimama pahala pamoja siku moja. Ile ni moja iliyoko Maka, tena kwa mahujaji. Lakini kwa wengine ambao kwa si mahujaji, si watu ambao kwa wako katika ibada ya hija, wao Arafa yao ni kufunga, wale ni kusimama, hawa huku ni kufunga. Kwa hivyo kama ni kufunga, ni kila mmoja atafuata kwa mwandamo wa mwezi wao. Wajibu wetu sisi ni namna gani tuangalie nusus za sharia, hata kiakili pia haiwezekani kulingana watu kufuata mwezi wa mwandamo wa pahala pamoja. Kama nilivyoeleza, watu wakhtalifiana kwa masaa 5, wengine kwa masaa 8, na ulimwengu wenyewe pengine wengine ni mchana, wengine ni usiku. Kwa hivyo, lakini kila mmoja ataangalia mwezi wake. Hii ni aya wayasalunaka anil ahilla, yatutolea wazi ya kuwa miezi ya miandamo ni mingi. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.